Shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na maendeleo ya michezo mkoani Mtwara, Sports Development Aid yani SDA, wamekabidhi vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 58 kwa shule 50 za msingi na sekondari zilizopo mkoani Mtwara. Akizungumza mkurugenzi wa shirika hilo Tea Swai katika hafla ya ufungaji wa mashindano ya michezo kwa shule za msingi kitaifa UMITASHUMTA yaliyofanyika katika viunga vya chuo cha ualimu TTC manispaa ya Mtwara Mikindani, amesema wametoa vifaa hivyo ili kuwahamasisha wanafunzi kujikita kwenye michezo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo na mimi ni Habiba Mpimbita.
Naitwa Tea Swai, mkurugenzi wa shirika la Sports Development Aid. Leo tulikuwa hapa katika viwanja vya TTC katika tukio la ugawaji wa vifaa vya michezo kwa ajili ya shule 50 ambazo tunafanya nazo kazi katika mradi wa Empowered Girls Speak Out, yaani mradi unaosaidia watoto wa kike kupaza sauti ama kujadili changamoto zao. Tunatumia michezo kama zana, kwani tunaamini michezo ni nyenzo muhimu katika kujifunza, kuchangamsha mwili, kujenga urafiki, kuwaleta watu pamoja na hata kuweza kutatua changamoto mbalimbali na kufikia suluhu ya changamoto katika jamii zao. Leo tumegawa mipira takriban 921 vyenye thamani ya shilingi milioni 58. Vifaa hivyo ni mipira pamoja na vifaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu na vifaa kwa ajili ya michezo ya riadha. Nia ni kwamba tunatamani kuona makundi yote yakishiriki michezo. Sisi tunaamini michezo inaweza kuleta mchango mkubwa hasa kwenye elimu, lakini pia kwenye kutambua vipaji vya watoto, awe mwenye ulemavu ama asiwe na ulemavu. Tunajisikia vizuri kuona vijana wote kwa kuzingatia jinsi pamoja na uwezo wao wakishiriki michezo na kufanyia kazi vipawa ambavyo Mungu amewapa. Lakini pia tunaamini kupitia michezo hii changamoto ya ufaulu na utoro mashuleni inapungua, kitu ambacho tayari ni matokeo chanya ambayo tuliweza kuyapata kupitia miradi iliyopita. Na ndiyo maana mwaka huu tumeendelea na utaratibu huu wa kugawa vifaa ili vijana mashuleni waendelee kucheza. Tunaamini kupitia elimu ya afya vijana wanakuwa timamu, wanaweza kujitambua, kujiepusha na mihemko ambayo pengine inaweza ikawapelekea kudondoka wanapokuwa shuleni, kwa maana ya kuacha shule kutokana na mimba za utotoni. Kwa hiyo michezo inawavutia sambamba na elimu ya afya tunayowafundisha shuleni kupitia klabu mbalimbali za michezo ambazo tumezianzisha katika hizo shule 50. Tunaamini watoto wanakuwa imara, wanakuwa na utambuzi wa kufanya maamuzi sahihi ya kufikia malengo yao na hata kuweza kuwa na msimamo wa kusema hapana, kuzipigania haki zao dhidi ya ukatili unaofanywa dhidi yao na kukwamisha ndoto zao kitaaluma.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Mtwara ambaye ni mgeni rasmi katika hafla hiyo, Mwalimu Kiduma Mageni, amewataka wanafunzi waliochaguliwa kushiriki mashindano kitaifa kutoangusha wadau, huku akiwataka wakurugenzi wa halmashauri za mkoa kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha sekta ya michezo kimkoa.
Awali ya yote, na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukaa hapa kwa siku 5 kuweza kufanya haya mashindano ya UMITASHUMITA ngazi ya mkoa, na hatimaye leo tumefikia kilele, tumeshindana, tumepata washindi, tumepata na timu yetu ya mkoa. Hongereni sana. Nina uhakika heshima, uwezo wa mkoa wa Mtwara tutaendelea kuulinda. Ndugu wanamichezo, nichukue fursa hii kuwajulisha na umma wa watu wa Mtwara kwamba mkoa wetu unafanya vizuri sana katika michezo. Mwaka jana tulipokwenda kwenye mashindano haya ya kitaifa, Timu ziliundwa hapa hapa chuo cha ualimu Mtwara kawaida, lakini timu zetu zote mbili zililinda heshima ya mkoa wa Mtwara. Sasa mwaka huu tumeunda timu tena, tumeiunda kwa mbwembwe. Tumeitangaza timu tena kwa mbwembwe mbele ya SDA. Nyie SDA ni wasaidizi wetu, ni wafadhili wetu wakubwa, lazima niwatambue. Wanahitaji milioni 203. Fedha ambazo tunahakika tutazikusanya kutoka kwenye mchango wa asilimia ya michezo kama mwongozo ulivyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kutoka kwenye fedha ya ruzuku ya uendeshaji wa michezo ni shilingi milioni 99. Kwa hiyo manake tuna upungufu wa zaidi ya milioni 100. Lakini nimesikia mmetaja mtatupa jezi zinakwenda mashuleni najua, lakini najua baadhi mtatupa timu yetu tukachezee. Nimesikia mipira. Kwa hiyo nawatambua sana kwa niaba ya uongozi wa mkoa watu wa Sports Development Aid, na nawashukuru sana. Naomba tuendelee kushirikiana hivi michezo ya UMITASHUMITA na UMISETA. Uongozi wa mkoa uko tayari kuongoza mapambano, vijana wako tayari, makocha wako tayari. Tunaomba sasa wadau katika mkoa wa Mtwara tuendelee kushirikiana kubeba mkoa wetu. Mkoa wetu ni maalum, tunatakiwa tuionyeshe nchi kwamba sisi tunatoka Mtwara. Ndugu wana michezo, nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wakurugenzi kuendelea kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo ya michezo na elimu. Manake mmepita hapa mmetofautiana tofautiana. Ningependa mwakani, tungependa vijana wakija hapa wavae tracksuit. Ndio fursa yao nao. Najua hata ningekopa kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa asingekubali. Na nitamwambia hii message. Wakurugenzi wanunue tracksuit kwa wanafunzi.
Hata hivyo, baadhi ya walimu kutoka shule mbalimbali wametoa shukrani zao baada ya kupokea vifaa hivyo, huku wakitoa shukrani kwa shirika la SDA na serikali.
Kwa majina naitwa Philbert Soseleje, ni mwalimu wa shule ya sekondari Naliendele na ni mwalimu wa michezo na burudani katika shule hiyo. Tumekuwepo hapa kwa lengo kuu hasa la kupokea vifaa vya michezo. Kimsingi ni furaha na tunakuwa watu wa shukrani sana kwa SDA, kwani kiukweli kabisa ni kama vile wametusaidia kuondoa kabisa bajeti kutoka shuleni ya kununua vifaa, kwa sababu hii ni desturi yao, kila wakati huwa wanatusaidia vifaa. Kwa hiyo ni kazi kubwa wanaifanya, na sisi tunawashukuru sana na tunawaahidi kuendelea kushirikiana nao ili mwisho wa siku yale ambayo wao kama shirika wameyaona kwamba yanaweza kutimia kupitia michezo ili yatimie.
Kwa majina naitwa Jonesta John Reshabula, natoka shule ya msingi Nachura wilayani Nanyumbu. Mimi ni mwalimu wa michezo netiboli, lakini pia ni mwalimu wa riadha. Kwa hiyo tunaipongeza serikali especially mkoa wetu wa Mtwara kwa michezo imeenda salama, tumemaliza salama, lakini tunawapongeza wadau ambao wamejitokeza katika kugawa vifaa mbalimbali vya michezo. Kwa kweli vimefurahisha sana walimu wa michezo, manake michezo itaendelea kufanya vizuri katika ngazi ya wilaya mpaka mkoa.
Mimi ni Habiba Mpimbita, nyuma ya kamera yuko Haruni William, na hii ni Faida Online TV, na kusihi usiache kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa zaidi.